Sasa nataka niseme na ninyi wapendwa wengine sasa ambao mmekuja kutoa message zenu, mnasema kwa nini usingepeleka kwa watoto yatima? Kwa nini usingefanya hivi kwa watoto yatima? Nataka niwatetea watoto yatima. Watoto yatima wamekuwa ni kiasi cha kwamba linapotokea jambo ambalo wengine wanalipinga, mnawahi sana kuwakimbilia watoto yatima. Kwa hiyo nataka niwaulize swali. Kwa hiyo watoto yatima wao ndo wanastahili sana kupokea vitu ambavyo watu wengine hawavitaki? Kwa sababu huyu ameenda kuchoma gari, alafu maoni ya watu mnakuja mnasema ungepeleka kwa watoto yatima, sijui watoto yatima hawana nini, sijui. Kwa hiyo kama yeye huyu alienda kuchoma gari, ameona gari halipo sawa, kwa hiyo mnataka kuwapa watoto yatima wenyewe ndo kipimo cha kuwapa lile gari kwamba hata likiwaangamiza hamna shida. Hapana, hatuko hivyo. Hatuko hivyo kabisa. Kama tumeamua kuwahudumia watoto yatima, tukanunue vitu ambavyo tunaviamini tuvipeleke kwa watoto yatima. Sio kwamba kile ambacho mimi sikipendi nikipeleke kwa watoto yatima. Haipo hiyo. Hii hapo sio sawa. Mnajitahidi sana kutoa ushauri wenu, kutoa mawazo yenu, peleka kwa watoto yatima, sijui ungefanyeje, kuchoma mali ni vibaya. Hiyo ni mali yake. Mimi ukinipa zawadi nikiamua mimi mwenyewe kuichoma ni mali ya kwangu. Nimesikia mpuzi mmoja yupo hapa Arusha anasema tutamfunga kifungo cha miaka sijui 40. 40, wewe unajua gari limenunuliwa kwa thamani ya shilingi ngapi? Unajua gari hilo huyu hata yule aliyenunua ingawa alipewa zawadi sawa, amelihudumia kwa muda gani? Ametoa shilingi ngapi kulihudumia lile gari? Elewa kwanza lile gari tunaona wakati anapewa ilikuwa nyeupe, kaibadilisha imekuwa gari nyeusi, ametumia gharama ngapi? Alafu unakuja unasema ya kwamba oh, sijui tutamfunga. Hakuna atakayefungwa mwaka huu. Mwaka huu watu watafanya maamuzi ambayo ni magumu sana, na manabii mjipange sana, kwa sababu kati ya miaka ambayo watu watafunguka macho, na tupo kwa ajili ya kuwafungua macho watu, ni nyakati hizi tulizonazo. Tutawafungua watu macho na watu watafunguka na wataanza kuwaibisha. Sasa mmoja wa watu ambao wameaibishwa ni huyu mkuu, anajiita nabii mkuu. Lakini nataka nikupe pongezi sana wewe ambaye umefanya maamuzi ya kwenda kuchoma hilo gari. Madhabahu uliokuwa umeingia ilikuwa madhabahu ya kipepo. Madhabahu uliokuwa umeingia ilikuwa madhabahu ambayo ungecheza kidogo tu ingeweza kukua. Tumepiga kelele sana, tumepiga kelele sana sana, tukasema manabii wa uongo mojawapo ni huyo anayejitaga nabii mkuu. Ni mmoja ya watu ambao wametumwa kabisa kutoka kuzimu kuja kuhakikisha ya kwamba anakokota watu wengi sana. Wametumwa kutoka kuzimu, kutoka kwa shetani, kuhakikisha ya kwamba anaondoka na wafuasi wengi sana. Kwa hiyo nakupongeza kwa kufanya maamuzi ambayo yapo sahihi, kuachana na hiyo madhabahu, kuachana na milango ambayo ulikuwa umefunga. Lakini sasa kufanya maamuzi, umefanya maamuzi mazuri. Kufanya maamuzi, umefanya maamuzi mazuri. Lakini elewa ya kwamba cha shetani hakiendi bure. Elewa ya kwamba cha shetani hauwezi ukakipoteza bure. Elewa ya kwamba cha shetani hakiendi bure. Sikiliza nikwambie kaka yangu. Hata jana nilizungumza nikasema kati ya sehemu sasa ambazo unatakiwa usimame imara ni sehemu hii ulionayo sasa hivi. Ni sehemu ambayo shetani atajipanga sana kuhakikisha ya kwamba anakufyeka kwa sababu mali zake umeweza kuzichoma. Yaani atajipanga sana kuhakikisha kwamba anakufyekelea mbali kwa sababu ya mali zake. Kwa hiyo simama imara katika kazi ya Mungu, simama, mtegemee Mungu. Na kuna leo tena nakwambia kaa katika mfumo wa kimungu, mtegemee Roho Mtakatifu. Yaani sasa pale unapomhitaji Roho Mtakatifu, hapo ndo muda ambao unamhitaji Roho Mtakatifu sasa. Hapo ndo Roho Mtakatifu unamhitaji kwa sababu umeinua vita kubwa sana katika madhabahu ya kishetani hiyo. Yaani hiyo madhabahu haitakuacha salama. Kwa hiyo pambana kuhakikisha ya kwamba unakaa vizuri. Nyie wakina Besoni, wakina Isaya Besoni, acheni ujinga wa kutetea ugali wenu. Acheni ujinga na we Mashimo, acheni ujinga wa kutetea ugali. Acheni kabisa, mnatetea matumbo yenu. Watoto yatima wapelekewe hilo gari. Kwa nini msiseme ungetuletea sisi?
Kwa watoto yatima, watoto yatima wao ndo wana mabalaa sana. Acheni ujinga wa kutetea ugali wenu, maana ni watoto ambao mmerisishwa na baba yenu kutoka kuzimu, ya kwamba sijui nini nini, wakina Mashimo. Acheni kabisa ujinga huo. Kwa hiyo nimekuja tu hapa kutoa tamko ya kwamba mnaotuma meseji zenu sijui gari lienda kwa watoto yatima, ungewapelekea watoto yatima. Haiko hivyo. Watoto yatima msitake sana kuwaonea katika vitu ambavyo havipo sawa. Mimi nikutakie siku njema na baraka nyingi katika maisha yako. Amen.